Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana katika habari za michezo na mbele yako ni meneja wa uwanja wa BENJAMINI WILLIAM MKAPA. Tuzungumze naye. Tukumbuke ya kwamba zimebakia siku chache katika michuano ile mipya mikubwa kabisa barani Afrika, African Football League tarehe 20 ndiyo kina happen hapa katika dimba la uwanja wa Mkapa. Leo tunaye meneja wa uwanja wa BENJAMINI MKAPA, tuzungumzie yote ambayo yanaendelea hapa. Meneja, pole sana na majukumu.
Nipe hongera bwana, maana majukumu hatupeani, tunapeana hongera. Asante sana na wewe hongera kwa majukumu.
Bwana, asante. Tumeona mambo yameanza kunoga katika uwanja wa Mkapa, maandalizi yanaonekana. Hongereni sana kwa hili.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, apewe sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, lakini serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufanya tuwe hapa na tuendelee kufanya kazi.
Mpaka sasa hivi tunaona shughuli zikiwa zinafanyika hapa, matengenezo yanaendelea, mabango tunayaona, mambo mengi tumeona, taa zimefungwa, vitu vingi vinaonekana. Labda hii kwenu wasimamizi wa uwanja kuelekea katika Super League, kuna kitu gani ambacho mnaweza kuambia Watanzania kuelekea katika siku hiyo mpaka tulipofikia?
Kwanza niseme tukio la uzinduzi wa African League lipo na maandalizi yanaendelea. Kama unavyoona yako mabango ambayo tayari yamekwisha wekwa, kwa maana ya kwamba watu wa AFL wanaendelea kupamba sherehe yao. Na sisi kama Watanzania tumepata fursa ya kuwa wenyeji wa uzinduzi wa mashindano haya ya Afrika ambayo ni African Football League. Na kumbuka kwamba haya mashindano ni mapya, ni kwa mara ya kwanza yanafanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naweza nikasema na duniani kwa ujumla. Maana yake Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ya kwanza kihistoria kuwa katika sehemu ya chanzo cha ligi hii. Ni jambo la kujivunia kama nchi, lakini ni jambo la kujivunia kama wadau wa michezo kama nyinyi media ambao mnakuja kupata habari. Sasa nikienda kwenye hoja ya msingi kwamba sisi kama uwanja wa BENJAMINI MKAPA tunaendelea na maandalizi. Uko utaratibu tuliojipa mpaka kufikia tarehe 15 tuwe tumekamilisha mambo kadhaa ya msingi ambayo yatawezesha uzinduzi na mchezo huo kati ya Simba na Al Ahly ya Misri. Mambo hayo ni yapi? Moja, tulisema vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji viwe katika ubora unaotakiwa wa kimataifa. Mpaka sasa nadhani karibu asilimia 97 imeshakamilika, kwa maana ya vile vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike. Kulikuwa na makabati yalitakiwa ya kisasa, itakiwa chumba chenyewe kiboreshwe kiwe cha kisasa, maeneo ya kujistiri, vyote hivyo vimeshafanyiwa kazi na viko katika hali nzuri. Kinachoenda kuishia tu ni kwamba baada ya shughuli zote hizo sasa kukamilika, kuweka vitu vinavyotakiwa, kwa maana ya kwamba kuweka furniture ambazo zinatakiwa, lakini pamoja na vifaa vingine ambavyo vinatakiwa katika chumba cha wachezaji. Lakini ukiangalia katika uwanja wa kuchezea kwa maana ya eneo la pitch, unaweza kukaona kwamba inaendelea vizuri, imeboreshwa. Wataalamu wetu kila siku wanaendelea kuboresha. Tunaamini mpaka kufika siku ya mwisho kweli huo uwanja utakuwa ni wa kisasa kuliko siku zote. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, tumeweka internet hapa uwanja wa BENJAMINI MKAPA, kwa maana ya kwamba tunataka mawasiliano. Tunaposema kwamba watu wanakwenda live streams, watu wanawasiliana, mkiedit kazi zenu hapa ziende ziwafikie Watanzania kwa wakati. Hilo ni jambo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kwamba linakamilika, na kampuni ya TTCL tayari wameshakamilisha, wameshaweka vifaa ambavyo vingine vinaonekana. Lakini pia niseme kwenye maeneo mbalimbali, ukienda katika VVIP, ukienda ile eneo la mixed zone, wewe mwenyewe linakwambia imeshafanyia maboresho, lakini kuna vyumba vya waamuzi viko tayari, lakini pia kuna eneo la chumba cha VAR kwa maana video assistant referee, wataleta mitambo yao, wataweka vifaa vyao, lakini na sisi furniture kadhaa ambazo zinatakiwa tayari zimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo hayo yote ni kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 20 haikwami, inafika kwa kishindo chake, na kwa sababu watu wenyewe wa AFL baadhi wamekwisha kufika hapa. Tumeshaanza kupokea wageni katika uwanja wa BENJAMINI MKAPA. Hata hapa ukiangalia sio Watanzania tu waliopo, wako mataifa tofauti tofauti. Tumechanganyikana, tunapiga Kiingereza, tunapiga Kiswahili, tunawafundisha Kiingereza, tunawafundisha Kiswahili, wengine ni wa Italy, wanapiga Kiitali, tunawapiga Kiswahili, tunawafundisha maneno ya Kiswahili. Maana yake kwamba si tu mchezo uwanjani, lakini Lugha yetu pia ya Kiswahili inakuwa. Lakini si tu lugha ya Kiswahili kukua, lakini pia hata connection za Watanzania na watu wengine kutoka mataifa mengine inakuwa. Na ndio maana diplomasia ya michezo kazi mojawapo yake ni hiyo.
Wageni wote wamekuja kwa ajili ya matengenezo ya uwanja au maandalizi kuelekea Super League?
Hawa wamekuja kwa sababu ya maandalizi kuelekea Super League. Tunaposema uzinduzi una mambo mengi, kuna sherehe, kuna michezo, kuna performance mbalimbali zitakazofanyika, kuna kuweka matangazo kama hivi unavyoona kwa maana ya kuleta sura ya ligi yenyewe, lakini pia kuangalia maandalizi yanavyoendelea baadhi yao, lakini pia hayo yote kuweza kutengeneza njia kwa maana ya watakapofika wageni wengine wakubwa kabisa wa FIFA airport kule na maeneo mengine kuona logistics zote. Kwa hiyo wale wenye vitengo hivyo ambavyo vinatakiwa vitangulie kwa ajili ya kujumuika na wenyeji kama sisi kuweka mazingira mazuri zaidi kulingana na taratibu zao na mazingira yetu, hao ndio wamekwisha kufika. Lakini wale wageni mengine ambao watakuja mwishoni, watakapofika pia wasipate changamoto yoyote, kwa sababu mchanganyiko huo utakuwa ni mkubwa. Wageni ni wengi kweli kweli wanaokuja Tanzania. Ukiuliza hoteli mjini hapa utaelewa.
Zimeshaanza kuja.
Zimeshaanza. Kwa hiyo ule uchumi, diplomasia ya uchumi ambayo rais anaizungumza kila leo ndo hiyo, kwamba michezo ina nguvu, wageni wengi watakuja, wengine wakitoka hapa baada ya tukio watakwenda katika mbuga zetu, watakwenda Serengeti, watakwenda Ngorongoro, wataenda Zanzibar kupata maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona utalii wetu. Kwa hiyo maana yake si michezo tu, kuna utalii wa michezo, kuna diplomasia ya uchumi, lakini pia kuna connection za kimkakati ambazo zitatengenezwa katika uwanja huu.
Na maua yote apewe mama.
Maua yote apewe mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 10 ya jana najua alitakiwa kutunikiwa doctorate kule India. Hiyo wanatambua mchango wake kwamba anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri ya kimkakati na nchi inapaa. Kwa hilo ni jambo ambalo kwa kweli mimi namshukuru Mungu na tunatakiwa Tanzania tujivunie na tumtie nguvu, tumsapoti, kwa sababu kila mahali anapogusa anaacha alama. Na kuacha alama si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwenye michezo humu gharama ni kubwa, lakini mwisho wa siku nyinyi mnafanya kazi yenu vizuri, waandishi wa habari mnakuja, mko huru, manake kuna watu wanafanya kazi ili tuwe na amani. Asante.
Haya marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mama ameweka mzigo wa kutosha. Lakini tumemsikia waziri pamoja na Mheshimiwa Msigwa wakisema kwamba Simba pia wamechangia. Labda wewe ni meneja wa hapa, Simba wamechangia kwenye engo ipi hasa katika marekebisho ya uwanja huu wa Mkapa? Tumesikia viongozi wamezungumza, lakini pia wengi wanazungumza hivyo. Uchangiaji wa Simba katika kurekebisha uwanja huu upo wapi katika hizi ambazo zinazungumza?
Ni baadhi ya maeneo, kwa mfano vyumba vingi ambavyo vitatumiwa na LFL, furniture zitaletwa na Simba, kwa maana ya kwamba tulikubaliana kwamba kila taasisi, kwa sababu serikali imebeba mzigo wa kufanya ukarabati wote maeneo yote, ikiwemo maeneo ya hayo ambayo nimeshaainisha pale awali, lakini Simba sasa wakapewa jukumu la kuleta samani ambazo zitatumika kwenye vyumba hivyo, kwa maana ya ofisi za viongozi wa CAF na FIFA, kwa sababu walipokuja FL pia walieleza thamani mbalimbali ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye vyumba hivyo. Hilo eneo Simba wenyewe wamelibeba, watalifanyia kazi na wataleta samani hizo, na zingine tayari wamekwisha kuleta, lakini wanaendelea kuleta kwa maana ya kwamba yalikuwa ni makubaliano. Kwa hilo eneo ambalo Simba wamelibeba, na sisi tunawapongeza kwa sababu si lazima, isingekuwa kwamba lazima wabebe, lakini baada ya majadiliano na ndio nguvu ya pamoja ya kushirikiana, Simba wakasema tuko tayari, tutaleta vifaa hivyo ili kuhakikisha jambo hili la kitaifa na kimataifa tunaisapoti nchi yetu, tunasonga mbele. Hilo ndio walilofanya Simba.
Na wamefanya kwa sababu wanacheza Super League au wamefanya kwa sababu wameamua kufanya?
Kwanza niseme kwamba moja ya sababu mojawapo ni hiyo, kwa sababu wao wanashiriki katika African Super League. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, moja ya mdau anayehusika katika uzinduzi na mashindano haya ni Simba Sports Club, ambaye yeye sasa ndiye atakayeshiriki katika mashindano haya. Na sisi tukaona kwamba kwa sababu yeye atakuwa ni sehemu, pengine na yeye yuko sehemu, kuna fedha pengine za maandalizi ambazo amezitenga kwa ajili ya shughuli hii. Tulivyomwambia wala hakusita, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Simba anajua atacheza hapa, Simba anajua kinachoendelea. Kwa hiyo Simba akaona na yeye achangie katika eneo hilo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawakaribisha hata wadau wengine, si Simba tu, hata wewe ukiona kwamba una cha kuchangia hapa, kama ambavyo umetoka nyumbani, umetoka kazini, umekuja hapa, tunakushukuru kwa mchango wako.
Habari hii itakapowafikia Watanzania ni mchango wako mkubwa kwa serikali, ni mchango wako mkubwa kwa nchi yako, ni mchango wako mkubwa kwa tukio hili linalokuja. Si lazima ulete vifaa, lakini hata ukija kutafuta habari hivi na ukapelekea Watanzania, manake tayari ni mchango. Na ndio tunawashukuru wadau wote, vikiwemo vyombo vya habari mbalimbali ambapo vinafika kupata taarifa katika eneo hili. Ni mchango mkubwa na tunawashukuru sana na tunawaomba msichoke, kwa sababu serikali yenu imejenga mazingira hayo ya kwamba njooni mpate habari, muone kinachoendelea, ili watu wasiseme tu bilioni 31 ni kubwa, waone kinachofanyika.
Bwana ni meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumeweza kuzungumza naye katika awamu ya kwanza. Mimi nataka tuelekee kwenye vyumba ambavyo vimefanyiwa marekebisho tukajionee zaidi huko mbele. Wa Benjamin William Mkapa. Bwana kumenoga.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli pamekaa vizuri. Mungu ni mwema, lakini pia ndo mambo yenyewe ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tanzania imenoga.
Ndugu yangu, watu watakuja kujifunza hapa. Hii ni hatua ya kidiplomasia ambayo inaendelea. Ni mambo ya kimkakati ambayo tunatakiwa sisi kama Watanzania tuwe nayo pamoja, tujipange nayo, tujue kwamba mambo yetu sio madogo. Mambo yetu siku zote yanatakiwa kuwa makubwa.
Mambo makubwa.
Unaweza ukaingia hapa ukaona.
Bwana, hapa tunaingia katika chumba cha kubadilishia nguo wachezaji. Labda tueleze Watanzania mabadiliko ambayo yamefanyiwa humu, jinsi ambavyo kumetengenezwa humu. Kuzuri.
Kuna cha kuzungumza hapa au kinazungumza chenyewe?
Yaani mundano umeingia kabisa, unaona kabisa kuna tofauti kubwa sana na kulivyokuwa mwanzoni.
Ni kweli.
Labda wanatufuatilia hapa sasa hivi, tumerekebisha wapi na wapi na wapi, wafahamu hilo.
Kilichorekebishwa hapa kwanza, haya makabati yote unayoyaona hayakuwepo. Yalikuwepo mengine yameondolewa yote, lakini ukiangalia hata carpet hapa chini halikuwepo, limewekwa jipya. Lakini pia chumba hiki kimesafishwa vizuri, maeneo ya hewa yote yamerekebishwa vizuri. Lakini hata ukija huku ukiangalia, japo kazi bado zinaendelea kama unavyoona tunamalizia malizia, lakini tayari unaweza kuona hata haya masinki ya kunawia mikono yote yamebadilishwa. Kwa maana chumba kimekuwa cha kisasa na chumba hiki maana yake kiko tayari kwa ajili ya kuhudumia wachezaji watakaofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli ndogo ndogo ambazo zinaendelea, unaona kama hapa sasa zinaanza kuwekwa mbao humu pembeni, kwa maana ya kwamba kisha kwamba mwisho wa siku baada ya siku mbili ukija hapa patakuwa pamenoka. Mpaka hizo 3% zilizobaki, maana yake utakuta mpaka kuna enka sasa ambazo zinaweza kuwekwa nguo za wachezaji zikaning'inia, na wewe ukajua kumbe hapa anacheza fulani. Ndio.
Vitu hivi watu walizoea kuviona Ulaya huko, Wembley Stadium, Emirates, Old Trafford, sasa vinaonekana kwa Mkapa.
Viko Tanzania. Viko vinaonekana kwa Mkapa, na hata Ulaya si viwanja vyote viko hivi. Kuna viwanja sasa watakuja Tanzania kujifunza kwamba hivi hapo ni wapi, wakija wanakuta ni Tanzania. Kwa hiyo tunazidi kutanua wigo wa kuona kwamba Tanzania inaweza kuwa ni chanzo na kitovu cha elimu kwa mataifa mengine kuweza kuiga, kwa sababu hata uwanja huu ni mkubwa sana. Huwa wakija hata Waafrika wenzetu wanashangaa. Kwa hiyo wanaiga na wanatamani kwamba wawe na uwanja huu, na ndio maana matukio makubwa ya kimkakati ya Afrika mengi yanakuja Tanzania, kwa sababu wanajua dhamira ya Tanzania, dhamira ya serikali, na tuiunge mkono serikali ili iweze kujenga viwanja vingine ambavyo vinakuja vimeshatajwa Arusha na Dodoma.
Tuende tukajionee sehemu nyingine. Nadhani yapo mengi sana. Hiki ni cha kubadilishia nguo cha kwanza.
Yes, ni kutoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ama wengine wanapenda kuita Lupaso, sehemu ambapo mengi makubwa tayari yameshaweza kufanywa na timu zetu kubwa zote nchini, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo mkubwa, mchezo mkubwa kwelikweli, kwa maana kwamba Simba dhidi ya Al Hilal, mchezo utapigwa siku ya tarehe 20 siku ya Ijumaa hii, na muonekano huo ndo uwanja wa Benjamin Mkapa kwa nje ukiwa mpaka sasa marekebisho, matengenezo ama mapambo yanazidi kuendelea. Video hii imeweza kuchukuliwa majira ya jioni saa 12 kuelekea saa 1, na hivyo ndo jinsi ambavyo uwanja unavyokuwa unaonekana kwa nje. Mengi tumeshazungumza na meneja wa uwanja huo, ameshazungumza ya kwake kuhusiana na maandalizi mpaka sasa jinsi ambavyo imefikia. Na hapo ni baadhi ya wafanyakazi ambao mahususi kabisa wameletwa na CAF kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo kubwa la Simba linafanyika. Kama unaweza kuona hapo, anachokifanya ni kujaribu kuweka baadhi ya mapambo ambayo yanaashiria mchezo huu mkubwa, na ukijaribu kusoma hapo ni wameandika ni African Football League, kwa maana kwamba AFL. Ujenzi unaendelea. Hii kwa sasa ni takriban kama majira saa 2 za usiku na ujenzi unaendelea mpaka saa hizi. Watu wanasema kwamba hakuna kulala hapa, ni kazi tu, kazi iendelee. Hao ni wafanyakazi ambao wanahakikisha kwamba uwanja ama Lupaso inakaa tayari kwa ajili ya kuweza kuchezwa mchezo huo wa siku ya Ijumaa majira saa 12 za jioni kati ya Simba dhidi ya Al Hilal. Huenda usielewe kwamba kipi ambacho kinatengenezwa hapo, lakini kubwa zaidi unaona kama vile ni bango linabandikwa ambalo limeandikwa African Football League. Nitakusogezea kwa karibu uweze kuona vile ambavyo inasomeka ama vile ambavyo imeandikwa, na hapo anajaribu kufitisha alafu anajaribu kubana katika hizo bango huko, hizo mbao ambazo zimewekwa mahususi kabisa. Hizi mara nyingi huwa zinapambwa kuelekea maeneo ya uwanjani ambapo watu kama wanataka kupiga picha na vitu kama hivyo, ama kuchukua baadhi ya videos waweze kuona hayo maneno kama ilivyokuwa yanasomeka. Baadaye nitajaribu kukuelekea kwenye mabango ambayo tayari yameshakamilika na utaweza kuona vile ambavyo inakuwa mara baada ya kuweza kukamilika. Meneja amezungumza mengi. Watu ambao wapo kwenye uwanja huu ama wafanyakazi ambao wanahudumu usiku huu ni wa kutoka nchi dunia nzima, kwa maana kwamba kuna watu wa mataifa tofauti, kuna Wahindi humu, kuna Waarabu, kuna Wazungu na Waswahili kama unaweza kuona. Kwa hiyo lugha tofauti, lugha nyingi zinatumika humu ndani katika kuhakikisha kwamba ujenzi mzima unafanyika ipasavyo. Hawa ni baadhi ya mafundi ambao wamesalia usiku huu kwenye moja na mbili ya kuhakikisha kwamba marekebisho haya ama matengenezo haya ama mapambo haya ya kuelekea siku kubwa Afrika, siku kubwa Tanzania yanafanyika. Hilo bango kama nilivyoweza kuambia limeandikwa African Football League. Huyo ni baadhi ya muhindi anajaribu, huyo baadhi ya mafundi anajaribu kushow love ama kuonesha upendo kwa kile ambacho wanakifanya. Hapo ni tayari mabango yameshaweza kubandikwa na yamesimamishwa, yanasomeka vizuri kabisa. Welcome to 2023 African Football League, kwa maana kwamba karibu kwa mwaka 2023 kwenye mechi ya African, kwenye ligi ya African Football League kumradhi. Yes, mabango hayo ambayo yalikuwa yanarekebishwa mpaka sasa yapo tayari. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, nitakupitisha kila sehemu ambayo imefanywa marekebisho kunako uwanja huu, utaweza kuona kila kitu. Welcome to 2023 African Football League, kama unaweza kusomeka hapo, maandishi meupe yakiwa kwenye background yenye rangi ya blue kama blue bahari hivi. Yes, hiyo ndio sehemu ambapo mara nyingi wachezaji mara baada ya kuweza kushuka kwenye gari wanafikia hapo, alafu wanajaribu kutawanyika. Na hapa kwa sasa kitu kinachoweza kufanyika ni kuweka kapeti mpya kwenye korido ambayo inaelekea kwenye vyumba vya wachezaji sambamba na vyumba vya waandishi, kuanzia pale ambapo wachezaji wakishuka kwenye gari wanaingia pale ambapo nimekuwa nimekuonesha palipokuwa panarekebishwa ile mabango, alafu wanakanyaga hii ardhi ya hapa kuelekea vyumbani. Carpet na yenyewe imebadilishwa. Huyu ni moja ya mafundi ambao wapo mahususi kabisa katika kuhakikisha ya kwamba wanaweka kapeti mpya. Usiku huu anafanya kazi, hakuna kulala. Wanasema kazi kazi mpaka jambo likamilike. Naam. Mara baada ya kuweza kukamilika pale, sasa patajaribu kuelekea ni mlango wa mwisho wa kioo kuelekea kwenye uwanja ama kwenye pitch. Kama unaweza kuonekana, mapambo ni hayo, African Football League, kama ni maandishi fulani ambayo yamewekwa kisanaa na rangi adhimu kabisa za kupendeza. Kama utaangalia vizuri, kuna mtu anaonekana kama anajaribu kupiga mpira shuti hivi mpaka pale, lakini nako kuna kapeti mpya imeweza kuwekwa, kapeti yenye rangi ya blue, na hivyo ndivyo jinsi inavyoonekana mlango wa mwisho kabisa kuelekea kwenye pichi. Na juu pale imeandikwa Welcome to 2023 African Football League. Yes, panapendeza kwa kweli, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama unaweza kuona.
Internet vimefungwa, kiko pale, utakiona kingine kiko pale, unaweza kukifikia hapo.
Kwa hiyo internet kwa Mkapa, watu wakija kuangalia mpira ni free.
Internet kwa Mkapa tarehe 20 itakuwa ni free. Watu watakapofika hapa watapata internet bila tatizo lolote, kujua tu au kuonyesha kwamba hili ni eneo la kimataifa. Hakuna tena kusema hupati internet. Wewe ukija hapa na chombo chako cha habari, ukija hapa na mawasiliano yako, utapata internet kama unavyoona vifaa vilivyofungwa kule juu.
Hii internet inapatikana itakuwa kwenye mchezo wa Super League tu au michezo yote hata ya ligi?
Baada ya Super Cup.
Hii tumesema ni ukarabati. Ukarabati ni pamoja na kuweka vitu vya kimkakati vipya. Na huu ukarabati sio jamani, sio kwa ajili ya Super League. Ukarabati ulishatangazwa hata kabla ya Super League. Tulivyoletewa fursa ya Super League tukasema hatuwezi kukataa kwa sababu ni uzinduzi mkubwa, ni heshima kubwa. Tukasema sasa tutaharakisha programu zetu za phase 1 ziendane na mahitaji yao, ndicho kilichofanyika. Lakini ukarabati si kwa sababu tu ya African Football League, ni kwa sababu ya kuboresha uwanja huu utengeneze fursa zaidi kwa Watanzania katika mashindano ya kimataifa, lakini mashindano yetu ya kimkakati. Ndio.
Mfuatiliaji, kama unavyoona mazingira katika uwanja wa Mkapa, kama unavyoona katika mlango mkubwa wa kuingilia uwanjani, welcome to 2023 African Football League. Mambo yamenoga kwelikweli, watu wanazidi kufanya kazi kurekebisha uwanja huu wa Mkapa kuhakikisha ya kwamba inakuwa moja kati ya uwanja bora ambao utatumika katika mashindano yote ya Afrika katika vilabu, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. Mambo yamenoga kwa Mkapa, sio vile ambavyo ulikuwa unaiona zamani. Wanakwambia kwa Mkapa imenoga kwelikweli. Hapa ni pale kwenye usawa wa kuelekea katika jukwaa kuu la viongozi, kama ambavyo unaangalia ni kwamba hata mazingira yamebadilika.